Kuwa na mtoto ni furaha kubwa sana. Hata amani na upendo wa nyumba huongezeka maradufu pindi wawili wapendanao wakibahatika kupata mtoto. Inafahamika kwamba Wema Isaac Sepetu ana shida ya kutokupata mtoto, na hili limekuwa halimuumizi yeye peke yake, kwani hata ndugu na marafiki wa karibu wamekuwa wakiumia pia kuona hii hali kwa msanii wao wanaompenda. Kupitia app yake ya Wema App, kuna moja ya mahojiano alisema pengine labda laana ya Steven Kanumba ndiyo inayomtesa, kwani alikiri kwamba ni kweli alishawahi toa mimba za Steven Charles Kanumba, na huwa akikumbuka hiyo issue huwa anajisikia vibaya sana na kuhisi hata pengine laana ya Steven Charles Kanumba bado inaendelea kumtafuna. Sasa kupitia Instagram yake amekuwa akimposti sana mbwa wake na hata amemfungulia Instagram account. By the way, account ya mbwa huyo inaitwa Vanilla Nunu. Juzi kupitia Instagram yake Wema Isaac Sepetu alimposti mbwa huyo ambaye anaitwa Vanilla Nunu, na kwenye caption aliambatanisha na caption ilikuwa ikisomeka "Have a blessed Sunday my lovers." Ila huyu hii tabia ya kula nguo zangu, ona sura yake. Then na kumtagi mbwa huyo ambaye anaitwa Vanilla Nunu. So far mitazamo ya watu imekuwa ni tofauti sana kuona ni jinsi gani Wema Sepetu this time ameamua kuishi na mbwa design kama hivyo, na anampenda sana mbwa na kuonesha mapenzi makubwa sana kwa mbwa kiasi kwamba mpaka watu wameanza kuhisi imekaaje, mbona kama Wema Sepetu anapenda sana mbwa, au pengine ile shida yake ya kutokupata mtoto inamfanya mapenzi yake ayahamishie kwa mbwa, kwa sababu by the way mbwa huyo anamuita mtoto wake, na mbwa mwenyewe binafsi atakuwa anajishangaa kuona ana mama binadamu. Imekuwa ni tofauti sana na kufanya waanze kuona da, imekaaje hii Wema, shida ni nini? Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Ni nini comment yako juu ya hii issue ambayo inaendelea kwa Wema Sepetu pamoja na mbwa wake ambaye anaitwa Vanilla Nunu? Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini, so unaweza ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama mikoba, viatu, saa na magauni mbalimbali, lakini pia David Sportswear wanahakikisha chini umevaa raba kali kama wewe ni mdada au ni mkaka, unapata raba kali na kwa bei bomba. Pia unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.